Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Karibu tena ndani ya Zoomer Online Television na uwe na msimu mwema wa Valentine wewe na umpendaye. Karibu sana mwanamichezo, na usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili unufaike na habari zote mpya za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Tumwangazie mlinda mlango namba 1 wa kikosi cha mabingwa tetezi wa ligi ya kandanda ya bara na Tanzania One kwa sasa, Aishi Salum Manula, ambaye ameonekana kutofurahishwa na baadhi ya maneno ya mashabiki mitandaoni, hasa wanapozungumzia swala lake la kukaa benchi kwa michezo kadhaa. Manula amedhihirisha hilo katika mtandao wake wa Instagram baada ya kujibu comment ya mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambaye alicomment katika picha yake ikiwa ni siku moja tu baada ya kurejea langoni mwa kikosi cha Simba na kuondoka na clean sheet katika mchezo dhidi ya wanatamtamu wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar. Shabiki huyo alicomment na kuandika hivi: kuwa serious na kazi yako kama jana na usikubali kushindwa, wewe ndio man of the match jana, hivyo hakuna mtu akukuzidi kama utajitahidi kusawazisha makosa yako madogo madogo, hasa magoli ya mbali na ya pembeni katika kujiposition. Bila kupepesa macho, mlinda mlango huyo namba 1 kwa Tanzania kwa sasa akamjibu shabiki huyo, kufungwa nitaendelea kufungwa kwa vyovyote vile, iwe mbali au karibu, iwe pembeni ama kati, njia ya mimi kutofungwa ni kukaa benchi tu. Hayo ndio maneno ya kwake Aishi Salum Manula. Tangu ulipotamatika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga na timu hizo kutoshana nguvu ya kufungana mabao 2-2, Manula amekaa benchi katika michezo yote, hali iliyoaminika kuwa kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck amemweka benchi kutokana na kuonyesha kiwango kibovu katika mchezo huo wa Januari 4 mwaka huu. Lakini tangu kuwekwa benchi kwa mlinda mlango huyo Aishi Salum Manula, Simba imekuwa ikiruhusu mabao katika michezo yake ikiwa inalindwa na kipa namba 2 wa timu hiyo Beno David Kakolanya aliyeshindwa kuondoka na clean sheet kwa zaidi ya michezo 8. Hii ni Zoomer Online Television na mimi ni mwanamichezo wako Alhaji Zuberi, niite King Puta. Acha nishushe pumzi kisha nikuletee nyingine kubwa na ya motomoto ya kimichezo. Kikubwa wewe subscribe tu na uguse alama ya kengele. Nitarejea kwa ajili yako. Assalamu alaikum.